Tukio la leo la ushushaji wa meli hii majini ni muhimu sana, kwani linaashiria hatua kubwa katika kuelekea kukamilika kwa mradi huu, na tumeshaona tayari imeshashushwa na imeshapakiwa sehemu yake maalum ya gati. Hakika tumshukuru sana Mungu na tuwapongeze sana walioshiriki zoezi hili tangu mwanzo mpaka sasa, tuwapigie makofi mengi sana. Wageni waalikwa, serikali iliamua kujenga meli kubwa ili kukidhi mahitaji ya soko ambayo yanatarajiwa kuongezeka hasa pale mradi mkubwa wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza utakapokamilika. Na viongozi wenzangu wamesema hapa, waheshimiwa wakuu wa mikoa pamoja na mkurugenzi mtendaji wa MSL, kwamba mafungamanisho kati ya miradi ya SGR, na mwenyekiti wa kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya miundombinu naye amesema kwamba utakuwa na maana sana katika kujenga meli hizi kwa ajili ya soko la nchi jirani. Na kwa maana hiyo sasa, aidha kwa kujengwa kwa meli hii utasaidia kufungua masoko mapya ndani na nje ya nchi kwa kuanzisha safari mpya zitakazosaidia kurasimisha shughuli za kibiashara, kikazi, utalii na safari binafsi kwenye maeneo mengi zaidi kuliko hivi ilivyo sasa.
Uzito wa hii meli ni tani 5300 itakapokamilika, lakini pale ilipofikia sasa hivi ujenzi imefikia tani 3000. Imebakiza tani 500 kwa vitu vingine vidogo vidogo vya ndani ili timie tani 3500. Kwa mara ya kwanza katika historia ya kuumbwa Ziwa Victoria leo imebeba mzigo wa tani 3000. Si jambo dogo. Ndio maana nasema kuna kila sababu ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa tukio hili la kufikisha salama na kulimaliza salama shughuli hii ambayo ndiyo iliyotuleta hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama walivyokwisha kusema wengi, hii ni hatua muhimu sana katika ujenzi wa meli, na hatua ya kushusha meli kwenye maji ni hatua ya pili katika maisha ya ujenzi wa meli, au tuseme katika maisha ya meli, kwa sababu ujenzi unaanza na kuweka mkuku. Mheshimiwa mgeni rasmi, Januari 2019 wakati ujenzi unaanza, tuliweka mkuku wa meli ambao ndio msingi, ambao ilikuwa hatua ya kwanza. Lile bati kama wengi wanakumbuka lilivyokuwa, lilikuwa na mita 3 kwa 3 tu. Ndio bati la kwanza lililowekwa wakati ile meli inaanza kujengwa. Sasa kuona kwa kazi iliyofika kufikia vile, ukifikiria kwamba ilianza na bati la mita 3 mara 3, si kazi ndogo kwa kweli. Inabidi tuwapongeze sana sana wote waliohusika katika kazi hii.